Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tunaendelea na mada ambayo ni mada ndefu, ni mada pana, ni mada kuhusiana na swala zima la Uislamu, kwamba Uislamu ni dini ya manabii na mitume waliokuwepo kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Nabii Muhammad pia kawa au kaja aliya kwamba yeye ni Muislamu au katuimarishia Uislamu na sisi tunafuata Uislamu. Katika hili basi tunafafanua juu ya Waislamu au Uislamu wa wale waliokuwa kabla yetu, lakini tunafafanua juu ya nyumba za ibada walizokuwa wanafanyia ibada, lakini wakati huo pia kadhalika tunachambua hatua moja baada ya nyingine, hatimaye tuje kuunganisha na sikukuu zao walizokuwa wakiziabudu, hususan leo sikukuu ambayo tunaizungumzia iliyokuwa ikifanyiwa ibada, kwa maana sikukuu kusherehekea. Sherehe ya sikukuu iliyochaguliwa na Allah na Mwenyezi Mungu ni ibada, kusherehekea au kufanya sikukuu katika sikukuu ambayo Allah mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio kairidhia kwamba hii ni sikukuu, nimekuteulieni hii. Ukifanya sherehe katika siku hiyo, basi wewe upo katika ibada. Ndio maana nasema walikuwa wakiabudu katika sikukuu gani. Kwa hivyo basi tutafahamu kwa mapana na marefu kupitia mada hii, lakini kikubwa ufahamu tunatembea na mada gani. Mada hapa, mada kuu ni Pasaka ni sikukuu ya Waislamu na si vinginevyo. Na katika hili tuna mpaka dakika hii tupo katika mazingira ya kuwaelezea watu juu ya Uislamu wa wale waliokuwa kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tuendelee na namna gani walikuwa wakifanya mambo mbalimbali na namna gani wakaingia katika sikukuu au wakasherehekea sikukuu ya Pasaka. Sasa tulivyokuwa tunakwenda katika masuala mazima ya sinagogi au misikiti, kwamba misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na wanaoabudu humo ni wale ambao moja kwa moja ni Waislamu. Sasa mtu anaweza akajiuliza, nyinyi mnasema Waislamu wanafanya ibada katika misikiti, Yesu alikuwa akiingia katika msikiti, akiabudu katika msikiti. Kwa kuabudu kwake katika msikiti au kwa kuingia kwake katika msikiti, yeye anakuwa ni Muislamu. Lakini je, mbona Yesu huyo huyo alikuwa akiingia katika mahekalu? Yesu alikuwa anaingia katika hekalu la Nabii Suleimani. Mbona alikuwa akiingia pia katika hekalu, hekaluni na lenyewe vipi? Na mahekalu wapo watu wengine wanaabudia. Sasa kivipi mseme kwamba kuingia kwake msikitini tu basi awe ni Muislamu? Na kwa nini pia msizungumzie na hekalu na lenyewe? Hekalu tunaweka katika tafsiri gani? Waislamu na wala si kwa Waislamu, kila kitu kiko wazi. Hapa niko na kitabu, ni kitabu kidogo kwa mtazamo wa macho, lakini ni kikubwa kwa kadri ya yale yaliyomo humu ndani. Hiki kitabu sio kitabu ambacho kimeandikwa na Muislamu. La, hapana. Sijaandika mimi hiki kitabu. Hajaandika shekhe wa aina yoyote hiki kitabu. Hiki kimeandikwa na Mkristo. Na ukiangalia chata hapa, hiki kitabu kimeandikwa na Father Fridolin Portman. Ni mzungu huyu, Father Fridolin Portman. Kimeandikwa dini mbalimbali na utume wetu. Alafu kuna chata kubwa kabisa ya msalaba. Alafu kuna alama ya Wahindu, kuna alama ya Wabudha, Mabudha Wahindu. Lakini pia kuna maandishi hapa yameandikwa Allahu Jalla Jalalu. Maandishi yameandikwa Allahu Jalla Jalalu. Haya maandishi yaliandikwa Allah, jina la Mwenyezi Mungu lilivyotajwa hapa kwamba jina tukufu la Mwenyezi Mungu Allahu Jalla Jalalu. Allah jina tukufu la Mwenyezi Mungu. Sikuandika mimi, hakuandika shehe, aliyeandika ni Father Fridolin Portman, kiongozi wa kanisa. Kitabu kikubwa kabisa hiki. Katika kitabu hiki tunafungua katika ukurasa wa ngapi hapa? Ukurasa wa 10, mashallah. Kitabu hiki cha Father Fridolin Portman ambaye ndio mwandishi huyu, kitabu kinaitwa Dini Mbalimbali na Utume Wetu. Hapa tunasoma katika ukurasa wa 10, Paragrafu ya kwanza kabisa juu kabisa huko, ukifungua tu katika ukurasa wa 10 unaikuta hii, ninaisoma hapa. Wale ambao watajiuliza kuhusiana na hekalu, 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 mbona aliingia pia hekaluni? Sasa nini maana ya hekalu? Hapa inakuja fafanuzi. Fafanuzi yake ipo katika mazingira ya mantiki. Mantiki ni nini? Father Fridolin Portman anaandika, anasema wakati ule wote vita iliendelea kati yake na watu wa Maka. Hapa anamkusudia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waarabu wengine wakazidi kujiunga naye. Na maana Muhammad Nabii alikuwa na amefanyiwa vita, amepigwa, amepiganwa kwa kupingwa na Waarabu walikuwa wanaishi Maka, na falme za Kiarabu wakapambana naye, lakini wengi wakaanza kuzidi kujiunga upande wa kwake. Na mwaka wa 630 Muhammad akaushika mji wa Maka, akaingia huko. Sasa baada ya kuingia huko Maka, ni kitu gani kilitokea? Pale alisafisha hekalu kuu la Waarabu lililoitwa Al-Kaaba, Kaaba, akitupa nje sanamu za miungu. Tangu wakati huo Maka ni mji mkuu wa dini ya Kiislamu. Uislamu ukachukua Arabia mzima, wapingamizi wakashindwa mwaka wa 632. Naam, tuishie hapo. Wapingamizi wakashindwa. Kwa hiyo nini tafsiri hapa? Tunachokusudia ni kwamba hekalu, unaposikia hekalu, maana yake ni sehemu ile ambayo iliyokuwa imechaguliwa, imeteuliwa kuwa nyumba kuu, nyumba kuu ya ibada, nyumba kuu ya ibada. Ndio maana hapa Father Fridolin Portman, huyu padri Fridolin Portman anasema kwamba Muhammad alipoushinda mji wa Maka akalikamata, akaenda akashika hekalu kuu Al-Kaaba, akatoa masanamu yaliyoko mle ndani akasafisha. Na unapozungumza Al-Kaaba, Al-Kaaba ni nini? Al-Kaaba ni msikiti mkuu au nyumba kuu ambayo ni dira ya nyumba zote za ibada za misikiti, yani nyumba zote za misikiti za ibada za kutoka katika sehemu mbalimbali duniani. Misikiti yote iwe inaelekea Al-Kaaba, misikiti yote iwe inaelekea iliko Al-Kaaba, ambapo kwa fafanuzi hii maana yake ni hekalu kuu. Al-Kaaba ni hekalu kuu, nyumba kuu ya Mungu ni Al-Kaaba. Al-Kaaba nyumba kuu ya Mungu ambayo iko direction yenye kufanya nyumba zingine zote ziwe zinaelekea pale wakati wa kuabudu, ndio Al-Kaaba na ndio hekalu kuu. Na hii itadhihirika katika mwendelezo wa fafanuzi. Katika mwendelezo wa fafanuzi hii ambayo ameitoa padri Father Fridolin Portman anasema, ukisoma sasa pale katika kichwa cha habari ambacho kimeandikwa dini zilizotangulia Uislamu kwa kadri ya muonekano wake, msemo wake. Sisi tumetembea katika mujibu wa Biblia na Qur'ani, tumeona mfumo mzima. Yeye katika maono yake anazungumzia kuhusiana na dini zilizotangulia Uislamu, lakini anakusudia sehemu gani? Anakusudia pale Arabiki, maeneo ya Arabuni pale. Anasema hivi, Waarabu walio wengi walikuwa wapagani kabla Muhammad hajatokea. Kwa hiyo kabla Muhammad hajatokea pale Arabiki, yani katika nchi zile za Kiarabu, kabla hajatokea, Waarabu wengi pale walikuwa wakiabudu masanamu. Ina maana walikuwa na dini za kipagani, walikuwa wakiabudia vitu vya tofauti tofauti visivyokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Na ndio maana akasema dini zilizotangulia Uislamu, alikuwa anakusudia kwa maana pale Maka na Madina na eneo lile la Kiarabu, watu walikuwa wanaabudia dini zao wenyewe katika mazingira ya kuabudu masanamu na vitu kama hivyo hapo. Sasa basi, anasema waliabudu miungu wengi wa kikabila na sanamu zao. Walizoea kuiji kwenye mahekalu, hasa hekalu kuu la Maka lililoitwa Kaaba, maana yake lenye mfano wa cube au miraba sita. Sasa basi tunarudi hapa, maana yake ni kwamba Al-Kaaba ndio hekalu kuu. Hekalu maana yake Hekalu kuu maana yake ni Alkaaba, na kazi kubwa ya hekalu kuu au Alkaaba ni kwamba nyumba zingine zote za ibada ziwe zenye kuwa direction yake ipo kule, zinaelekea kule. Na ndio maana basi unakuta ya kwamba ile hekalu alikuwa anakwenda Yesu, si kwamba kila siku alikuwa akiabudu siku ya Sabato anakwenda kuabudu katika hekalu, la, hapana. Kama ilivyo desturi yake, kila Sabato alikuwa akiabudu katika masinagogi, lakini kila mwaka ilikuwa analazimika kwenda Yerusalemu katika hekalu kuu, yani katika Alkaaba, Alkaaba yao, yani hekalu kuu yao, direction yao, kibla chao kilikuwa pale Jerusalem, kwa maana ya kwamba pale ndio kibla chao kikuu. Alkaaba yao ndio ilikuwa pale kuu, hekalu lao kuu lilikuwa pale Jerusalem, katika ile hekalu. Hekalu ndio lile pale. Kwa hiyo unapozungumzia hekalu, maana yake ni nyumba kuu ya ibada ambayo iko direction ya nyumba zingine zote ziwe zinaelekea pale katika hekalu kuu, au kwa lugha nyingine kibla kuu au kibla, au kwa lugha nyingine kwamba unasema Alkaaba. Unaweza kusema hivyo ili kuweza kufahamu zaidi, yani uelewa zaidi, kupanua. Sasa basi, ili ujue hilo kwamba hekalu ilikuwa ni hasa maalum kwa ajili ya kuwa na mwelekeo, kwa maana ya direction, kibla. Ili ujue hilo, sasa tunarudi, tusimwangalie padri sasa, turudi katika ukweli wake juu ya hili. Tunaenda sasa katika ukweli wa kutumia vitabu vyenyewe. Sasa tuje katika Biblia tuweze kuona, kwa sababu huko katika Biblia ndiko kulikotaja habari za hekalu, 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 hekalu. Sasa tuje katika Biblia, tunasoma katika kitabu gani? Zaburi sura ya 5 mstari wa 7. Zaburi 5:7 tunaisoma hiyo ili uweze kujua kwamba yule padri wetu Friedrich Portman si kwamba yeye ndio ametufundisha kujua hilo, ila yeye pia aliweza kuchunguza maandiko akagundua kwa nini imeitwa hekalu na hekalu lina kazi gani kubwa. Sasa basi tunaisoma hii hapa Zaburi 5 sura ya 7 inasema hivi, inasema: bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho nikilielekea hekalu lako takatifu. Mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia katika nyumba yako, nyumbani mwako na kusujudu kwa kichwa nikilielekea hekalu lako takatifu. Sasa kwa nini hapa amesema nitaingia nyumbani mwako na kusema nitaingia katika hekalu lako? Kasema mimi kwa wingi wa fadhili zako, kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu nikilielekea hekalu lako takatifu. Kwa nini ya kuzungumzia nitaingia katika hekalu lako nikasujudu nikilielekea hekalu lako? Kasema nitaingia nyumbani kwako nikilielekea hekalu lako takatifu. Maana yake nyumbani kwako ni kwamba misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaingia nyumbani mwako ni kama vile alivyosema nyinyi mashehe pale Nehemia alipogombana na mashehe akawaambia, nyinyi mashehe, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Maana yake nitaingia nyumbani mwako, nitaingia katika msikiti wako, nitaingia katika sinagogi lako, nitaingia nyumbani mwako nikisujudu. Ibada ya kusujudu kwa kweli huwezi ukasema kuna watu gani wengine wenye kufuata ibada hii wakiingia katika nyumba ya msikiti wanasujudu. Hao ni Waislamu tu. Nitaingia katika nyumba yako nikisujudu na kulielekea hekalu lako takatifu. Maana yake kwamba sio katika kusujudu huko wewe unakwenda tu rafurafu unaelekea kokote kokote ulikuwa unaelekea. Hapana, ilikuwa hapa wao wanaelekea nyuso zao wakati wa kusujudu, wakiwa wanaelekea nyuso zao iliko ile hekalu kuu, kibla, Alkaaba ya kwa wao, kibla walichokuwa kikielekea, na ile nyumba kuu ya kibla ndio hiyo iliyokuwa inaitwa hekalu. Na ndio maana yule mfasiri kule, yule padri akasema Alkaaba hekalu kuu la Waislamu, ambapo masanamu yote yakaondolewa na Mtume yakatupwa huko. Kwa hiyo hekalu kuu ndio hilo ambalo moja kwa moja unaweza kusema kibla, unaweza kusema kwamba Alkaaba, na ndio maana eneo lile linakuwa special kwa ajili ya kufanya ibada ya kulielekea tu pale, na sio kwamba kila wakati labda inakuwa namna gani. Hapana. Kila nyumba ya ibada kokote kule iliko, Msikiti kokote kule uliko utakako ujenga, iwe Ujerumani, iwe Amerika, United States of America huko USA, iwe China huko, iwe South Africa, iwe Tanzania, kokote utakakokuwa, iwe Thailand, iwe Australia, kokote utakakokuwa, ukijenga nyumba kwa maana ya Mungu msikiti, basi lazima iwe na mwelekeo wa kuelekea kule tu iliko kibla Al-Kaaba, au kwa mujibu wa kiongozi pale aliyefafanua yule padri anasema, au kwa jina lingine anasema hekalu kuu. Nyumba zote za ibada zielekee katika hekalu kuu. Lakini nyumba zote za ibada ninazungumzia ni nyumba zote za ibada kwa maana ya misikiti. Nyumba zote za Mwenyezi Mungu za ibada zielekee kwenye hekalu kuu, zielekee kule katika kibla, zielekee kule mahali ambako Allah amekuchagua kwamba jina lake liwepo na watu waelekee kule. Na hili ndio kama tunavyoliona hapa kwamba watu wanaingia ndani ya nyumba ya Mungu. Huyu Nabii Daudi huyu, kumbuka huyu ni Nabii Daudi, anasema nitaingia katika nyumba yako na nitasujudu sijida, atasujudu katika ibada kulielekea hekalu la Mungu. Lakini pia hata Danieli pia katika kitabu cha Danieli, hiyo sitaisoma katika ile hali ya kuokoa muda, lakini katika kitabu cha Danieli pia Danieli alikuwa anaingia ndani ya nyumba yake, nyumbani mwake. Sasa hapo sio katika nyumba ya Mungu, yeye anaingia nyumbani kwake katika kufanya kwake ibada, alikuwa akifungua madirisha, anafungua madirisha akiwa analielekea hekalu takatifu lililoko Yerusalemu. Lakini haya hayakutokea kwa bahati mbaya. Kwa nini ilikuwa watu wanafungua au wanaabudu wakilielekea hekalu? Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Ipo sababu, na sababu hii inatokana na vile ambavyo Mungu alipokea maombi au aliridhia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba watu wawe wanaelekea kule Yerusalemu, wanaelekea katika hekalu. Kinamna gani tunasema hivi? Hapa nataka nitoe andiko ambalo moja kwa moja liko wazi jinsi ambavyo nabii huyu ni Nabii Suleiman aliomba dua. Dua gani Nabii Suleiman aliomba? Suleiman aliomba dua ya kwamba watu wote wawe wanaelekea katika lile hekalu ambalo yeye amelijenga, na ile hekalu alilolijenga ndio ambalo mpaka hivi sasa linafahamika kwamba ni Masjid Aqsa ambalo liko pale Jerusalem. Masjid Aqsa, yani msikiti Aqsa. Maana wengine wanaweza kusema Masjid Aqsa vipi? Masjid Aqsa iko Jerusalem pale, ndio mahali ambapo alipojenga Nabii Suleimani, na ndio msikiti mkubwa kabisa unaosikia watu wana nini, kuna tokezea kugombania baina ya Mayahudi na Waislamu walioko pale. Mayahudi wanawazuilia wale wasiendelee kufanya ibada katika ule msikiti Masjid Aqsa, wanawazuilia wasifanye ibada katika msikiti ule pale, msikiti aliojenga Nabii Suleimani, msikiti mkubwa kabisa. Na hata Papa Benedikti wa 16 alipotembelea katika ardhi takatifu ile ya Israeli, Palestina, Jerusalem, alikwenda moja kwa moja mpaka Masjid Aqsa, akaenda mpaka katika ule msikiti na kwenda akasujudu pale kuangalia athari za manabii waliopita, athari za nyumba ile kongwe, athari ya yale yaliyojiri, athari ya yale ambayo ameyasoma ndani ya vitabu vya zamani. Sasa nyumba ile ilijengwa maalum kwa ajili ya kwamba watu watakapokuwa wanafanya ibada basi wawe wanaelekeza nyuso zao pale, kwa sababu kwa wakati ule, kwa nyakati zile, wao waliamrishwa waelekee pale kwa kadiri ya Allah mwenyewe alivyotaka kwa kipindi hicho. Usije ukasema kwa nini nyinyi mnaelekea Maka na hapa andiko unaokuja kulitoa hivi sasa linazungumzia kuhusiana na kuabudu kuelekea, lakini mwelekeo wenyewe unaelekea wapi? Unaelekea katika hekalu. Hekalu gani? Liko wapi? Jerusalem. Kivipi imekuwa namna hivi? Yaani kila jambo tunalibainisha kwa mujibu wa maandiko na wala halina shaka, na tunakwenda kubainisha hatua kwa hatua inshallah. Sasa basi tuangalie kwamba ni wapi ilitokea kwanza ahadi ya Mwenyezi Mungu inayohusiana na swala zima la kuwa na nyumba yenye mwelekeo, yani kupata nyumba ambayo kwa nyumba hiyo Watu wote wawe wenye kuelekea katika nyumba hiyo, kwamba watu wasio wanajiendea tu, wanafanya ibada tu, kwamba nyumba ya Mungu inaelekea huku, mara nyumba nyingine inaelekea huku. Mungu alitoa ahadi na alitaka watu iwe hivyo. Tusome katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Aya inasema hivi: lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, nawe uende huko, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu za kuinuliwa na mikono yenu na nadhiri zenu, na nadhiri zenu. Ili andiko tunalitoa ni hatua ya awali nalitoa, lakini andiko hili hili nitalirudia tena, nitarudi nalo nitakavyokuja katika section nyingine ya kuzungumzia jambo jingine ndani ya mada hii. Tutakuja kulirudia hapa na tutaweza kuangalia ni kitu gani ambacho nakikusudia kurudia. Lakini tukisimama katika 12:5 anasema mahali atakapochagua Bwana Mungu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni patakatifu, basi elekezeni nyuso zenu hapo. Ina maana wakati wa sala pale mahali alipochagua Bwana Mungu katika kabila zenu zote akaweka jina lake hapo, kwa sababu ndio amepachagua, kwa maana patakatifu pake, wakati wa kufanya ibada ya sala, maana ni makao yake, basi elekezeni nyuso zenu kule. Kule ndiko kunakotakiwa kuelekeza nyuso, sio nyumba ya ibada unaielekeza unavyojisikia wewe kwamba hii imeelekea mashariki, nyumba ya ibada hii imeelekea magharibi, nchi moja hii nyumba imeelekea mashariki, nyumba hii imeelekea magharibi, nyumba hii yani, kwa mfano tuko hapa Tanzania, tuko Dar es Salaam. Dar es Salaam hii nyumba yako ya ibada wewe imeelekea magharibi, inakochomoza jua. Lakini kuna mwingine ana nyumba ya ibada kama ya kwako wewe, una dhehebu naye pamoja naye, dhehebu lenu linafanana, dini yenu inafanana, lakini nyumba yako yake inaangalia kusini, inaelekea Msumbiji, inaangalia South Africa. Mwingine jiji hili la Dar es Salaam nyumba yake ya ibada inaelekea kaskazini, mwingine kaskazini magharibi, mwingine inaelekea magharibi. Dini moja, dhehebu moja, nyumba za ibada zinaelekea sehemu tofauti tofauti. Hii au huo sio mpango wa Bwana Mungu wetu. Bwana Mungu anasema mahali nitakapachagua katika kabila zenu zote nipaweke jina lake, basi elekezeni nyuso zenu hapo. Sasa ndio maana kule tumemkuta Nabii Daudi anasema, na mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia patakatifu pako nikisujudu, nikilielekea hekalu lako. Sio kuelekea sehemu nyingine, analielekea hekalu, kibla. Sasa basi, katika hili tuangalie ile nyumba ya uelekeo iliyosemwa hapa itawekwa jina ili watu wote wa kabila zote waelekee hapo. Ni nyumba ipi na ilikuwaje ikajengwa na kwa namna gani mpaka ikafikia hatua nyumba hiyo ndio ikawa watu wanaelekea kwa wakati wao, kwa kipindi hicho katika Uislamu wao? Ndio tunakuja kuisoma kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 aya ya 14, tunaanzia hapo. Au tuanze katika aya ya 12, tunaanzia hapo. Sura ya 8 Wafalme wa Kwanza aya ya 12 inasema hivi: Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene, hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageuza uso wake akawabariki mkutano wote wa Waisraeli, na mkutano wote wa Waisraeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akilitimiza kwa mkono wake. Akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri, sikuchagua mji wowote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba, jina langu liwe hapo. Lakini nalimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako, lakini wewe hutonijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilolinena. Nami nimesimama mahala pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli kama Bwana alivyoahidi. Nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, na humo sanduku hili nimelifanyizia mahala ambalo ndani yake mna maagano ya Bwana aliyoyafanya na baba zetu hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Tukisimama hapa, kilichokusudiwa ni kwamba huyu Nabii Daudi alikuwa ameweka nia ya kujenga nyumba kwa ajili ya Mungu kumfanyizia ibada na sanduku la agano likakae mle. Lakini wakati ametia nia hii ya kujenga nyumba kwa ajili ya Bwana, Mungu akasema, umetia nia hiyo, umenena vyema na umefanya vyema, lakini wewe hutonijengea nyumba hiyo ambao mimi nitakuwa natambulika katika nyumba hiyo na utukufu wangu ni ujazi katika nyumba hiyo hapo, bali mwanao ambaye ni Sulemani ndiye atakayekuja akaijenga nyumba hiyo. Sulemani anasema sasa nami nimekwisha kamilisha, nimejenga nyumba ile ambayo Bwana aliahidi ya kwamba iwepo, na Daudi baba yangu akachukua jukumu hilo la kujenga, lakini hakujenga yeye ile nyumba aliyoahidi Bwana ambayo Daudi alitaka aijenge yeye, basi inakamilika kupitia mimi. Sasa nyumba hii ni nyumba ambayo inatakiwa watu wote wafanye ibada, wale ambao Mungu amewateua wafanye ibada kuielekea nyumba hii. Sasa dua inakuja hapa ya Nabii Suleiman. Sasa dua gani aliiomba katika hili kuweza kujua kwa nini ikawa ni nyumba hii ndio imeteuliwa na imechaguliwa katika zama zake na watu wanaabudu kuelekea pale? Dua hii aliomba dua namna gani na ilikubalika vipi? Tutaangalia katika hatua nyingine ya mfululizo wa jambo hili ili kuweza kujua juu ya swala zima la hekalu. Hapa sasa tumehamia katika neno hekalu la Suleimani, kwamba kumbe asili ya hekalu la Suleimani ilikuwa ni kutoka kwa Nabii Daudi, ndio angekuwa amejenga yeye, lakini kumbe sasa amekuja kujenga Suleimani, na hii hekalu ni maalum kwa ajili ya nyumba ya kuwa direction, yani kwamba kibla cha kuwa nyumba zote ziwe zinaelekea pale. Inshallah tutaangalia katika mwendelezo wa hatua nyingine inayofuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.